Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika na ninyi hamwezi kufanya neno lolote msipokaa ndani yangu. Sasa wewe unataka ufanye neno lolote wakati hauko ndani ya Kristo, haiwezekani. Haiwezekani. Formula ya mti ni mzizi, shina, matawi, halafu vile sasa viota vile vinavyozaliwa na tawi vinazaa matunda, vile vishada. Ndio formula. Sasa tawi lilishakatwa kwenye mti tayari, liko kule nje barabarani, malori yanapita, tawi linalia kule peke yake. Mti uko hapa na mzizi uko hapa na shina liko hapa, tawi linajiombea rehema kule. Mwanzo limesahau mwanzo. Maana Yesu alipokuwa akizungumza alijenga msingi watu wakae kwenye mwanzo. Kaeni ndani yangu, huo ni mwanzo. Kwa hiyo usitafute mavumbuzi mbele ya safari, hayako. Safarini kule mbele hamna kitu, kule mbele hamna kitu. Usitafute miujiza kule mbele, miujiza hakunaga. Utakutana tu na manabii wa uongo. Usitafute upako kule mbele, hamnaga upako. Upako huko huko, upako huko mwanzoni. Usitafute kule mbele, hamnaga usahihi, asikudanganye mtu sana. Utadandia gari kwa mbele itakubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Niko najenga msingi na kupanua kidogo kidogo naenda. Yesu akawaambia ile Luka 14 mstari wa 25 ukienda mpaka 33, anasema hivi, na makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye. Hiyo ni Luka sura 14 kuanzia mstari wa 25 mpaka 33. Na makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, maandiko yanasema aligeuka akawaambia. Angalia hiyo sentensi, tafsiri. Makutano ni multitude, wengi, makutano wengi walipokuwa wakifuatana naye, Yesu akaona hawa jamaa nimetoka nao Kapernaumu, sasa hapa naingia Galatia, safari inaanza kwenda Yerusalemu, baadaye niende Jeriko. Hawa jamaa watachoka kuvuka nao bahari na mito na kutembea kwa mguu kutwa nzima, hawajala, nitawachosha. Roho wa Mungu akamwambia Yesu, geuka, hawa jamaa unawapeleka wapi? Hawana mwanzo, warudishe kwenye mwanzo, wajue mwanzo wao. Maandiko yanasema walipokuwa wakipiga wanatembea namna hii, maandiko yanasema Yesu akageuka akawaambia. Hiyo ni sentensi ya wingi. Alafu sentensi ya pili inasema kipengele B, kama mtu anatenganisha alone, kama mtu binafsi, yourself, kama mtu akija kwangu. Angepaswa aseme hivi, alipo akageuka akawaambia makutano, kama watu wakiambatana kuja kwangu. Kama mtu, maana yake huu ni ubatizo. Mmekuja wengi, lakini mimi nataka mtu, sitaki watu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kila mtu awe na mwanzo wake. Kwa hiyo Yesu akaanza kutengeneza tafsiri ya lugha ili kila mtu aelewe, ili sio jambo la watu wengi, ni jambo la mtu. Mshike hiyo. Yesu akamwambia shikeni hiyo, sio jambo la kuja wengi mnavyonijia, nataka mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na mke wake na ndugu zake waume kwa wake, naam hata nafsi yake, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa hiyo angalia hicho ama daraja. Usije kwa Yesu unampenda baba yako na mama yako na mke wako na watoto wako na ndugu zako waume kwa wake, alafu ukataka kuwa mwanafunzi. Si unaona hiyo kona? Kwa hiyo mwanzo wa hiyo kona aliyosema Yesu ya wanafunzi ni kumchukia baba na mama na ndugu. Haimaanishi Yesu hakumaanisha umchukie kwamba umheti. Alimaanisha vipaumbele vyako. Si umenielewa? Kipaumbele ni kipi? Ndio alikuwa anamaanisha. Kumchukia ni kama vile unapuuza mambo ya hawa, hizi hoja za hawa ndugu unazipuuza. Kwanza nataka hoja kwanza ya huyu mwanaume Yesu anataka nini? Na hoja ya nafsi pia, nataka usingizi, nataka kula vizuri. Hoja ya nafsi, ajenda ya nafsi pia uipuuze. Nafsi yangu inataka kulala, inataka kula, inataka kuvaa vizuri. Hapana, hii fedha nitaipeleka kwenye injili, siipeleki kwenye familia yangu. Familia yangu atakula dagaa, injili ipate nyama. Si umeona vipaumbele? Ndio Yesu alimaanisha hivyo. Sasa kwenye hiyo kona Yesu akasema hivi, usije sasa kwangu ukiwa na haya watu umewatanguliza mbele, hutakuwa mwanafunzi. Kwa hiyo leo tuna watu ambao hawajawahi kuwa wanafunzi wa Yesu, lakini wanataka kujifunza vya Yesu, haviingiagi. Hawajanielewa. Nasema hivi, Leo tuna watu waliokuja kutaka kujifunza vya Yesu wakati hawajajiandikisha kuwa wanafunzi wa hiyo shule ya Yesu. Huwa vingi, utambulia viboko tu, kwa sababu utaambiwa kila wakati, wewe nilikwambia hiyo uniform usije nayo, mboko. Madaftari ya kuandikia yako wapi? Sina. Lete mwalimu mkuu. Hivi huyu mtu anakuja headmaster, nani mwenye shule, mkurugenzi. Hivi mwalimu mkuu, huyu mtu, mimi sijui bwana, ni academic. Hebu wewe mwanafunzi, wewe Yohana Mathayo njoo hapa. Hivi hebu mkague Yohana Mathayo, namba yake prime number anayo? Anakaguliwa prime number hana. Ulihama au ulianzia hapa? Nilianzia hapa. Nani alikuleta? Mjomba au baba alikuleta? Alikuandikisha shule? Ndio. Mbona ukupewa prime number? Hata mimi sijui. Mbona una uniform? Madaftari yako yako wapi? Sina. Sasa uliingiaje shuleni? Wewe mtoto, hebu arudishe nyumbani kwanza, tuanze kufuatia utaratibu mpya. Alisomea wapi? Alianzia wapi? Ndivyo leo kanisa la Yesu wanawashangaa, hata umetokea wapi? Mimi sina hawa watu. Sisi ni wanafunzi wako, mlitokea wapi? Nani aliwaandika? Mlijiandikisha kwenye faili gani? Lete prime number. Hawa watu hawana prime number. Sasa wanataka kusikia ya Yesu. Sikia, walio wa Yesu huyasikia ya Yesu. Walio wa Mungu huyasikia ya Mungu. Ninyi hamsikia Mungu, maana ninyi mwatokana na yule muovu. Ndivyo Yesu alivyosema. Aliwaambia wale jamaa waliomwamini, Wayahudi waliomwamini. Angalia, waliomwamini. Maandiko yanasema na wale Wayahudi waliomwamini. Haimaanishi kwamba waliokoka, walimwamini. Kumwamini maana yake walimkubali. Huyu jamaa kana mambo mazuri sana. Wakakakubali. Lakini sio ile imani itokanayo na kusikia neno. Waliamini, yani kwa maana ya kukubali. Ukisoma tafsiri nyingi za Biblia zitakupeleka huko. Yani walimkubali. Huyu jamaa bana yuko vizuri na mafundisho yake yako sawa. Sasa ngumu kumeza ikaje? Yesu akasema mnanikubali namna hii, lakini hatuwezi kwenda mbali. Basi akawaambia wale waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa huru kweli kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Angalia hiyo kona. Ni neno zuri sana kwa ambao ni wanafunzi waliojiandikisha. Neno zuri sana. Lakini kwa ambao hawajajiandikisha wakasema, wanatafiti maneno, sisi hatujawahi kuwa mtumwa wa mtu yoyote. Hata kama mjawahi kuwa watumwa, mimi nimesema tu mkiwa huru, mkikaa katika neno mtakuwa huru kweli kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakakorofishana na hilo neno kwa sababu sio wanafunzi, ni Wayahudi waliomwamini, lakini sio wanafunzi. Mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Wakakorofishana hilo neno. Debate ilipoanza, angalia watu waliomwamini wanachokijibu. Ukisoma maandiko yanasema hivi, je, kwa mtumwa wote sisi baba yetu ni Ibrahim, sisi ni watoto wa halali, baba yetu ni Ibrahim. Yesu akasema mngekuwa Ibrahim mngesikia ya kwangu, maana Ibrahim kabla hajawepo mimi niko. Wewe hata miaka 50 hujafikisha. Ibrahim umemjuaje wewe? Wewe umekuwa kabla Ibrahim hata miaka 50 hujapata. Mwanzo hawana. Akasema mimi nilikuweko. Baadaye wakamwambia sasa tumegundua kwamba wewe u Msamaria alafu tena mwenye pepo. Kwa hiyo Yesu alikuwa na wanafunzi ambao hawajamjua, wakaja kumjua baadaye kwamba ni Msamaria alafu mwenye pepo. Unaona hiyo kona? Hao ni watu unawapeleka wapi? Kama Yesu asingesema lile neno, mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kama hilo neno lisipotoka kwa Isaya, hao wanafunzi walioko kanisani watawekwaje huru? Maana hiyo tabia walionayo na huo utulivu waliokaa ni kwa sababu kuna aina ya maneno hawajawahi kuyasikia. Ngoja nirudie. Nawaambia wachungaji na maaskofu mnaongoza watu. Hao watu wako unaona ni watulivu na wamekukutii kwa ajili ya jambo hapo kanisani kwako, kwa sababu kuna aina ya injili hawajawahi kuisikia, ndio maana wamekaa kwako. Hamna aliyeamini hata mmoja hapo. Wewe ukitaka waamini wapelekee kweli ya Yesu. Msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yake. Wakasema nani aweze kulipokea hilo neno? Wanafunzi watalipokea. Mitume walisema hivi, twende kwa nani? Maana wewe una maneno ya uzima. Lakini makutano zaidi ya watu 5,000 walirejea nyuma, wasiambatane naye tena, wakajikwaa kwa ajili ya lile neno. Yesu akaleta tafsiri ya hilo neno. Alisema tafsiri yake pale, lakini watu hawakuelewa. Akasema haya maneno ni roho, tena ni uzima. Usitafsiri kwa mwili, utapotea. Unaona hiyo kona? Maneno Niwaambiayo ni roho. Huyu ni mstari wa 63 wa Yohana sura ya 6. Maneno haya niwaambiayo ni roho, tena ni uzima. Kwa hiyo usiyapokee maneno ya rohoni ukiwa mwilini, utapotea. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tuna kanisa walioamini lakini wako mwilini, wanataka kutafsiri mambo ya rohoni katika mwili. Haiwezekani, haichangani mafuta na maji huwa vichanganyikani bwana hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja twende kwenye kona ngumu kidogo za mchungaji Isaya. Turudi pale kwa mchungaji Isaya. Angalia kona ya mchungaji Isaya aliyoidaka mbele ya safari.